Mashabiki wengi wameshangazwa na hii video ambayo ina trend sasa hivi huko Snapchat. Ni video ambayo ikimwonyesha Zuchu tayari amekwisha pata watoto, yani Zuchu amejifungua. Na ukiangalia namna ambavyo trending sasa hivi iliyokuwepo yapata kama mfululizo wiki ya nne hii, ni swala zima la Zuchu kuonekana na mabadiliko ya mwili, na watu wengi walikuwa wakisema Zuchu ni mjamzito. Pengine hii sasa ni video ambayo imeweza kufichua na kuweka wazi umekatwa, na hii ni kutokana na vile ambavyo mashabiki mbalimbali wamekuwa wakitabiri mazito kwa Diamond Platnumz. Tuliweza kuona baadhi ya wambea wa huko mitandaoni wakiongelea pia kuhusu hili na kusema kwamba ukitazama kwa makini page ya Instagram ya Zuchu, namna ambavyo alivyokuwa akiposti na sasa hivi kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana. Hii ni kutokana na mabadiliko yake, na Zuchu pengine hakutaka mapema mashabiki wajue kwamba yeye tayari ni mama kijacho. Naambiwa miezi ilisonga na ikafika miezi ya rasmi ya kuweza kujifungua, na mpaka hivi sasa tunavyoongea ZUCHU amejifungua. Na mwanamuziki Diamond Platnumz amefunguka na kusema kwamba Zuchu ni mke wake wa dhati na amefurahi kuona akimletea furaha nyingine kwenye maisha yake. Maneno haya Diamond Platnumz yameweza kuwashangaza watu, pia kuweza kuwaacha na maswali mengi ambayo majibu yake mpaka sasa hivi yanazidi kujadiliwa, nasi tunayaleta hapa tuyadiscuss kwa pamoja kuona ni nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Ni kweli bwana wamepata mtoto, Zuchu amejifungua ama ni vipi? Sababu video za wazi kabisa zinaashiria kwamba Zuchu ameweza kupata mtoto, lakini this time bado hatujaona promo zozote ama Wasafi kuzungumzia chochote. Ni just wambea tu wa huko mitandaoni. Pengine tusubiri, kwa sababu sasa hivi masuperstar wengi wamekuwa na utaratibu wa kutotangaza pale ambapo wanapokuwa na ujauzito ama kutoonesha picha za watoto wao mpaka wanaposogea na kufika umri fulani. Sasa pengine hii ni system ambayo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameweza kujichagulia katika mifumo ya maisha yao. Hawataki kwanza labda mtoto aonekane akiwa bado mdogo mpaka atakapotimiza miezi kadhaa. Tumeona mastaa wengi wakifanya hivi, na kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa hili watu wengi wameanza kulihusianisha na lifestyle ya kisasa ya mastaa wengi ya kutoweza kuonesha watoto wao pale wanapokuwa na umri mdogo zaidi, mpaka ambapo wanasogea ndo huwa wanawaposti, na hii huwa inasaidia katika kuleta deals mbalimbali kutoka kwenye makampuni, maduka pamoja na viwanda mbalimbali. Hivi huwa vinakuwa kama chanzo cha mapato kwa watoto husika. So hii mada bwana bado ni ya moto kwelikweli, na bado watu wanazidi kuichambua kwa kina kujua kwamba ni nini ukweli wa mambo, nini kipo sahihi na kipi hakipo sahihi. So kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, mimi nikwambie kwamba ili usipitwe na maendelezo pamoja na mijadala hii mizito, hakikisha umegusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuweza kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa mdau wa kwanza kupata habari zetu na utafaidi kila kitu ambacho sisi tunakusogezea hapa, wewe shabiki ambaye tayari umeshajiunga nasi. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe.